Naamini kwamba Jumapili yako itakuwa imekaa vizuri kabisa. Basi huku ukiendelea kuifurahia Jumapili yako tulivu, mimi tayari nimekwisha kuzifumbata za kwangu kunako dawati la kispoti ninazo za kiusajili zaidi. Hii ni Dream Online TV. Rehema Kavishe langu jina, nipo na habari kutokea kwa striker ambaye ni striker wa mabao kutoka huko Vipers ya Uganda, ambapo baada ya kufahamika kuwa mshambuliaji wa Vipers ya Uganda, Kesari Lobi Manzoki, raia wa Afrika ya Kati, anaondoka ndani ya kikosi hicho. Mabosi wa timu hiyo wamemwekea ngumu kwa kudai kuwa mshambuliaji huyo bado ana mkataba, huku mwenyewe akisema anakuja nchini hivi karibuni. Manzoki anatajwa kufanya mazungumzo na Simba na Yanga, kila mmoja kwa wakati wake, huku mshambuliaji akidai kuwazimia simu mabosi wa Simba na kuelekea DR Congo licha ya kutumiwa tiketi ya kuja nchini. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Vipers zinasema kuwa mshambuliaji huyo ambaye msimu huu amefanikiwa kuibuka mfungaji bora hawezi kuondoka ndani ya timu hiyo kwa kuwa amesaini mkataba wa miaka 4, huku mwenyewe akidai kuwa alisaini miaka 2 tu ambayo imefikia ukingoni. Manzoki ameingia kwenye utata na klabu yake kwa sababu klabu inadai kwamba alisaini mkataba wa miaka 4 mwaka 2020 wakati anajiunga nayo kutokea AS Vita. Mkataba uligharimu kiasi cha dola 150,000 sawa sawa na shilingi milioni 348.6 za Kitanzania na mshahara wa dola 15,000 sawa na shilingi milioni 34.8 za Kitanzania. Lakini mwenyewe anachosema, wakati anajiunga nayo alisaini mkataba wa miaka 2 ambayo mwisho wake mwezi huu, na hii imejitokeza baada ya kuwepo kwa ofa ya kutoka Simba na Yanga, maana kwa sasa mchezaji amerejea DR Congo, ila kwa sasa Vipers wameomba nakala ya mkataba wake kwenye shirikisho la soka Uganda FUFA, alisema mtoa taarifa, ambapo tuliweza kumtafuta mshambuliaji huyo kutokea DR Congo, ambapo alivyouliza alijibu kwa kifupi kuwa anajiandaa kuja Tanzania bila ya kutaja itakuwa kwenye timu gani. Sasa wewe unahisi kwamba ni nani ambaye ameweza kumuini Kesari? Unahisi ni Simba ama ni Yanga? Atakapotoa nchini basi tutajua amekuja kufanya mazungumzo na timu gani, na tutakusogezea pia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Kama kawaida, Sports Lady Rehema Kavishe, langu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba unazipata zile zote za kiundani zaidi, tunakusogezea and then tunakuja kuaminisha hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kuacha maoni yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Endelea kutufuatilia, cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Ray Kavishe, utakuwa umenipata huko kuzuri kabisa. Nikutakie Jumapili iliyo njema, kwa heri kwa sasa.